Karibu sana. Jina John Wambua imekuwa ikigonga sana vyombo vya mitandao na kote kote. Najua umesikia story ya John Wambua, but now the truth is out. Kila mtu alitaka kujua what happened, ndo John amchinje mpenziwe into pieces, na kapatikana amebeba a tank. Tank ni mwili kutoka hapa hadi hapa kwa kiuno, miguu hakuna, mikono hakuna, shingo hakuna. So na ili hit sana kwa mtandao na jina John Wambua until now bado ina trend sana na ina hit the story of John Wambua. Juu kulingana na uchunguzi ama na upelelezi wale wamefanya uchunguzi, wanasema John Wambua ni mtu amekuwa mpole sana. Even the family wameverify kwamba John hakuwa na maneno na mpenzi wake Joyce, alikuwa anaitwa nani? Joyce Frida, if I'm not wrong, Joyce Frida. So lakini watu wakajiuliza maswali mob, why this? Kwa nini watu wenye wamekaa, everybody wana speak about them, walikuwa watu wa cool. Kwa nini John akafikia kipindi kufanya hii yote? Wengi wakakuja wakisema oh, labda ni cult. John so alikuwa ametumwa apeleke that only kifua, yani hii kinyama kia hapa peke yake, aache miguu na mikono na kichwa, maana maybe hakuwa anahitaji. That's why alikuwa ana transport. Hit kwanza pale subscription button kama huja subscribe, subscribe, like and share the video. So guys, story ilikuwa hivi. According to the police wenye walimuarrest ilikuwa saa 11 asubuhi asubuhi hivyo, wakiwa wakipiga patrol ile ya mwisho, na polisi wanasema waliona John akitembea na bag that asubuhi early in the morning, na wakasuspect. Lakini polisi first of all walikuwa na suspect ni a man carrying drug, watu wanasafirisha madawa, unaona? So wewe mtu anasafirisha madawa, so wakam approach. Walipom approach hapo ndo wakamwamurisha John asimame. Wakaambia kijana, wewe simama bwana. Akasimama, wakaanza kumuuliza nini umebeba. John ndo huyo akaanza kubabaika babaika sana, ndo polisi wakaona ai, this boy kuna kitu amebeba. Kamwambia weke hiyo bag chini. John ndo huyo ati akaanza kusita sita, oh nini, hakuna kitu nimebeba, mimi naenda job. Kamwambia hapana, tunataka tuangalie nini umebeba. Kama umebeba kitu legit sawa, wewe utaenda zako. Sisi tuko kazi. Akaeka bag chini. Wakati alishukisha bag, kijana ndo huyo akaanza kuchora 11. Ha! Wakamshika wakamwambia kuja hapa, fungua hii bag, because polisi obviously haikushika yeye, huwa afunguangi bag umebeba. Wewe ndio huwa unaambiwa fungua bag. So kijana akafungua. Chenye polisi walikutana nao walikuwa shock because walipatana na a half body of human being, nusu mwili. Hata ni bahati juu sasa unajua alikuwa amekata hapa hapa shingo, so hizi manyonyo zilikuwa zinaonekana, sasa inaonekana ikajulikana ni lady. John ndo yeye akashikwa. Polisi wakamuuliza iko wapi mwili, iko wapi part zingine? Ndio hiyo akawapeleka moja kwa moja bila kuogopa. Shwa mpaka kwa nyumba. Kufika kwa nyumba wanamuuliza iko wapi body zingine, juu nyumba yenyewe ilikuwa imetapakaa damu nini nini, lakini body zionekani ya. So wakadhani body yenyewe imetupwa. Wakaambia John, iko wapi mwili? Mia iko wapi sehemu zingine? Akaambiana chini ya kitanda. Polisi kuchungulia hivi, alikutana na kichwa. Kuangalia huko chini miguu, kuangalia mikono iko huko, amezisukuma. So ni kama ni kitu alifanya that hiyo usiku wa manane, kama wife yake amelala, ndo akafanya hiyo kitendo na akasukuma hizo nini huko, akabeba hiyo mwili. Naona? Lakini swali ni huyu jamaa alikuwa anapeleka wapi a half body? Because kama ni kutupa, Kama ni mtu angekuwa anaenda kutupa hii kitu mahali, maybe amefanya hiyo kitendo kwa hasira, anaenda kuitupa, angeacha part zingine, angebeba yote. Miguu maybe angeweka tu kwa sehemu zingine naende azitu. But why half of body anabeba hapa mpaka hapa? Na sehemu za siri peke yake, mbona abebe hizo part peke yake? Hizo ndo maswali zimeibuka sana story ya John. Na jana wakati alimpeleka kotini kusomewa mashtaka, because John si mnasikia ako na only 29 years, alafu her girlfriend ama huyo bibi yake 21 years.
So ni watu hata walikuwa hawajakaa a long period kwa relation, kwa marriage yao, ndo wameoana tu juzi juzi, hata hawajajaliwa bado watoto sana, unaona. So jana kotini akaulizwa why, kwa nini aliua mpenzi wake. John anasema, according to him, anasema kwamba aliua mpenzi wake kwa sababu alihisi ama alishuku, alisuspect anamcheat. Is it hiyo kweli? Hiyo sidhani kama ni reason ya kutosha ama sababu ya kutosha ya John kutoa excuses ya kwamba hiyo ndo ilisababisha yeye kuua mpenzi wake. Hiyo ni according to me, kwa sababu mimi naona hapa kuna kitu fiche John anaficha, kuna very good reasonable yenye John anaficha. First of all, either John alikuwa ameingia venye tu watu wanasema, watu huwa wanasema lisemwalo lipo, na kama alipo basi liko njiani ama ni ukweli, unaona. So either John alikuwa amejoin some sort of cult, na hiyo cult walikuwa wamemuorder only this part, juu mikono, miguu, kichwa na hizo zingine hawakuwa wamemuitisha hiyo, alikuwa ameitishwa only that part. So ndo alikuwa anajaribu kuwadelivia mzigo yao asubuhi, but bahati mbaya akaangukiwa na masanze pap. Na jamaa ukimwangalia hata ni mtu, in case ingepatikana ati sasa amekuwa suspect, si main, si accuser, kila mtu angemtetea aseme hawezi fanya kitu kama hiyo, because even the family unasikia wana confess, wanasema hawajawahi kuona fight ya watu, maneighbor hawajawahi sikia wakiargue wakifight, ni watu wamekuwa wakiishi kwa amani tu, wako sawa, hakuna complaint yoyote, even family wamewahi pokea ati John Wambua na Joy Frida walikuwa in a fight. Hii Kenya mambo siku hizi ni mengi, and I don't know why Kenya saizi nowadays since December, I think sijui ni December hapo ama mwezi wa 11 until now, most of the ladies wana dedi. Ukiangalia kwa magroup hata za zile group tuseme za inaitwa group za nini, za places, yani upate kama zile Kiambu Town group, kama Nairobi Gossip group, yani hizo ma groups za town, unapata most cases ni a lady found, a lady found, a lady found, a lady found, na ni young, ni ma teenagers. Nini napelekea hawa hii mambo kuendelea sana, and the government they still, yani gava tu wanabakia wakisema tutafanya investigation. So I think John ndo the one wafanye na investigation vizuri, because sasa saizi huyu si suspect, huyu ni main, wamempata main mwenyewe. Inafaa wachunguze huyu kijana vizuri, basi awaelezee vizuri what's going on. Through him ndo atapata channel za our ladies. Watu wanaenda bwana, mambo inafanyika mengi mob. Mali tunaelekea kama Kenya bwana ni pabaya. Make sure guys, kama uje hit that subscription button, na kukumbusha tena, ebu kindly subscribe. Kindly subscribe. Juu sasa haizi sema that is the reason ati cheating, ati alishuku alicheat. Mtu ukishuku mtu unaweza ua mtu because unamshuku, ama unaweza ua mtu because umemcaught, umempata red-handed. Unless ama ikuwe tena huyu jamaa aliwatch ma horror movie akaingiwa na ma spirit, akakuwa possessed, akastukia amefanya action. Though let's leave it to government kwanza wafanye uchunguzi yao, tujue ni nini saswa ilipelekea aswa the main. Sawa sawa. Until the next time guys, make sure ume like na ume subscribe to this channel, the BIGY TV Show Broadcast.